Wakati wa mazishi kule Chato walishiriki viongozi mbalimbali pamoja na wasanii wakiwemo watu maarufu pia, na miongoni mwao alikuwepo mwigizaji Wema Sepetu ambaye AyoTV ilimpata na kufanya naye mahojiano. Katika mahojiano hayo ilimuuliza kuhusiana na ule msiba, lakini pia namna ambavyo alimpenda au alimfahamu marehemu na jinsi ambavyo atamuenzi. Na baada ya hapo pia tukapiga naye story kuhusiana na mambo mengine binafsi, haswa hili ambalo lilitokea hivi karibuni la yeye kumpoteza mbwa wake Manunu. Utakumbuka Wema aliandika kwenye ukurasa wa Instagram na kutoa ofa kwa atakayempata mbwa wake, ambapo angempatia zawadi ya shilingi milioni 2 za Kitanzania, kitu ambacho kilizua hoja na mijadala mtandaoni, watu wakihisi labda ni drama, wengine wakicomment kwamba ana uwezo kweli wa kumlipia milioni 2, si bora angenunua mwingine na vitu vingine vingi. Sasa kwenye hayo yote tumemuuliza Wema na amefunguka kuhusiana na hilo.
Manunu amepatikana? Nunu?
Yes.
Manunu.
Yes.
Okay, na aliyemleta ulimpatia ile zawadi yake?
Walimleta vijana wanne. Walimleta vijana wanne. Walimleta vijana wanne nyumbani. Nisimuongelee sana hapa kwa sababu hapa tuko kwenye msiba.
Na hao vijana uliwalipa lakini
Niliwalipa.
kile kiasi cha milioni 2
Na kilipungua.
zaidi au kilipungua? Kwa jinsi wao ama wewe mfuko ndio uliona uwalipe hivyo?
Nisingeweza kuwalipa. Unajua nilitangaza vile ili tu
Potea tena, akipotea tena. Shauri yako.
nilitangaza vile ili tu watu wamlete kwa haraka. Lakini niliwapa kiasi chao cha hela. Yeah.
Yeah.
Kilikuwa shilingi ngapi?
Niliwapa 500,000. Yeah.
Wengi walihisi unaigiza. Yaani wakahisi labda ni maigizo nini drama.
No, sijawahi kutangaza mbwa wangu kapotea, na that was the truth, na alipotea kweli.
Lakini alikuwa kwenye hali ya afya yake vipi?
Alikuwa tu mchafu. Yeah.
Alikuwa salama, hajaumia,
No, she was okay. Alikuwa tu mchafu, alikuwa na njaa hivyo, hakula siku 5. Yeah.
ulimpatia daktari wake.
Alikuwa yuko okay, like tulimuosha, tukampa chakula, she's okay now.
Kuna mwingine kama yule ambaye una utamuongeza mwingine?
No.
Umemuongezea ulinzi ile asitoroke?
Yes. Yes.
Sawa, Wema, asante sana.
Asante.
Asante.